Baba, katika jina la Yesu. Baba Mungu,
Hello ndugu, unaitwa nani?
Naitwa Daudi.
ninakushukuru kwa ajili ya kila aliyesikia maneno haya katika jina la Yesu.
Yes, Daudi. Daudi, unasali kanisa gani?
Nasali Ufufuo na Uzima.
Ninakushukuru kwa huyo mama, kwa huyo baba, kwa huyo kijana, kwa huyo mtoto aliyeshika sadaka mkononi mwako, ambao kwa sadaka hiyo anahitaji
Hii Ufufuo na Uzima, Ufufuo na Uzima. Mtu ambaye haelewi maana ya Ufufuo na Uzima, Ufufuo na Uzima ni nini?
Ufufuo na Uzima ni kama umaarufu wa jina la kanisa,
familia yake ifunguliwe, anahitaji kufika mahali alipochelewa, anahitaji kupata mahusiano na wewe,
Ndio.
ila kanisa inajulikana ni yani kanisa inaitwa Glory of Christ Tanzania.
anahitaji kupata kibali kutoka kwako katika jina la Yesu. Baba Mungu, naomba hiyo sadaka anaitoa ikanyamazishe kila sadaka iliyotolewa kwenye maisha yake, ili aharibikiwe, ili achoke, ili aendelee.
Ufufuo na Uzima, hilo jina litokana na umaarufu mwanzilishi mbeba maono wa lile kanisa alivyokuwa anafufua vitu vingi, ndio maana ikaitwa Ufufuo na Uzima.
Na agiza sadaka anayoitoa ikawe na nguvu na kibali cha kuzuia kila jambo baya katika maisha yake katika jina la Yesu Kristo, amen.
Sawa, unamwambia nini mtu ambaye anakutazama wakati huu kuhusu hili kanisa la Ufufuo na Uzima sasa?
Namkaribisha aje mahali hapa tunapoabudu. Mungu yupo, atakutana na Mungu
Naenda kusoma Zaburi 7 mstari wa 10 inasema, ngao yangu na Mungu awaokoaye wanyofu wa moyo.
na ata kiufupi atapata mengi na atabadilika.
Ufufuo na Uzima inapatikana wapi? Watu ambao hawafahamu Ufufuo na Uzima ilipo, yani Ufufuo na Uzima iko mahali gani?
Kanisa lipo Nyasubi, jirani na Sabumarini Hoteli.
Ndio.
Yeah.
Unawaambia nini sasa watu?
Nawakaribisha sana. Ibada ni Jumatatu, tuna ibada Jumatatu, tuna ibada Jumatano, tuna ibada Ijumaa na Jumapili pia. Nawakaribisha.